Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao tumeushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umezikutanisha timu ambazo zinashiriki ligi kuu nchini Tanzania, yaani Simba Sports Club pamoja na Ihefu kutokea kule jijini Mbeya, ambapo siku ya leo Ihefu ndio walikuwa wenyeji kuwakaribisha timu ya soka ya Simba, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kukata na shoka kwa kweli. Kama ulijaribu kufuatilia ulikuwa ni wa kukata na shoka, ambapo tumeshuhudia kikosi cha Simba kilikuwa kimeshona, lakini kwa upande mwingine Ihefu wamecheza mchezo safi sana, ambapo mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika walikuwa Simba wanaongoza goli 2-1, na mpaka mpira unamalizika basi umeenda hivyo hivyo 2-1, ambapo goli la Simba wameanza kujipatia katika dakika ya 10 kupitia kwa John Raphael Bocco, huku goli la kufutia machozi la Ihefu likifungwa na Mponda dakika ya 15. Kabla kwenda mapumziko, Mzamiru Yasin akashinda goli jingine safi akimalizia pasi safi kutoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, ambapo tumeshuhudia siku ya leo Meddie Kagere ameweza kuingia katika kikosi cha Simba na ameweza kuonyesha maajabu yake. Pia tumemshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama akionyesha kiwango safi pamoja na Bernard Morrison, ambapo kikosi cha leo namba 1 golini alikuwa ni Aishi Manula, huku namba 2 akicheza Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, huku namba 4 na 5 akiwa ni Onyango pamoja na Kennedy Juma, huku 6 akicheza Mkude, 7 Hassan Dilunga, 8 Mzamiru Yasin, 9 John Raphael Bocco, 10 Chama, 11 Morrison. Na kwa upande wa wachezaji wa akiba basi kulikuwa na Kokolanya, Gadiel Michael, Nyoni Ndemla, Bwalya, Kagere na Ajibu, ambapo pia tulishuhudia katika sabu ameingia Kagere pamoja na Ajibu, huku Kagere akiingia nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Morrison, huku Ajibu akiingia nafasi ya Hassan Dilunga. Tumeshuhudia mchezo safi sana katika kikosi cha Simba, ambapo tumeona wameweza kujipatia mabao kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la mchezaji John Raphael Bocco akimalizia pasi safi kutoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yasin. Asante kwa kuwa nasi. Tunaona safari ya Simba kwa sasa ya kuanza kutetea ubingwa imeanza, na mechi inayofuatia ni mkoani Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar. Asante, bye bye.